Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sio kuangamia, wanaangamizwa. Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kukosa maarifa. That's why leo unalia. Maarifa ambayo umeyakosa ni namna ya kujua ulipookoka, kwa nini uliokoka na kwa nini ulimpokea Yesu kwenye maisha yako na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haukuwahi kujua au kupata maarifa kutoka ndani ya neno linasema nini kwa habari ya wokovu wako. Alipopata maarifa Zakayo alisema, naona kimo changu ni kidogo, hakina uwezo wa kumlingana Mungu, nitakiongeza hiki kimo nipate kupanda mahali anapopaona yeye, ili aingie nyumbani mwangu. Si kama naongea hapa? Haleluya. Tu kabisa napanda mkuyu. Unajua mkuyu wa Zakayo unamaanisha nini? Don't pray pray tu. Utambue mkuyu ni nini? Kimo. Kimo cha kuweza kuona mara ambako uovu upo ili uweze kuondoa na Yesu aingie kwako. That is mkuyu. Haleluya. Haleluya. Alipoona, alipoweza, unajua iko hivi, shetani ameamua kukupiga akili usiamke na kutazama beyond na kutazama mara ambapo sio rahisi kupatazama. Amen. Ili uweze kutambua kwamba kwa namna hii sina mahali pa kwenda baadaye. Kuna ukuta na ujenga kwa mikono yangu kwa namna hii.